Kagera, naomba nikupongeze sana kwa kazi kubwa unaoendelea kuifanya kuisimamia mkoa wako wa Kagera. Hakika mkoa wa Kagera umetulia sana, na nasema hivi ni jambo la wazi kabisa kwamba mkoa wa Kagera sasa hivi kwa utendaji wake wa majukumu ambayo mmekabidhiwa, mkoa wa Kagera ni miongoni mwa mikoa inayofanya vizuri. Kwa hiyo mkuu wa mkoa nikupongeze sana. Mheshimiwa mwenyekiti wetu, kiongozi wetu, karibu sana.
Asante karibu sana.
Na mimi nashukuru umenikaribisha katika eneo lako.
Sawa.
Hii yote inanionyesha kwamba kuna network nzuri ya utendaji wa kazi katika maeneo yetu. Maana yake nafasi ya mkoa, nafasi za wilaya, nafasi ya viongozi wa kada mbalimbali, nafasi ya watendaji, kila mmoja katika eneo lake ameweza kutimiza vizuri wajibu wake. Na kikubwa ni kwamba kama ulivyosema mkuu wa mkoa, kupitia ofisi yangu tumeelekeza fedha nyingi sana kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Inawezekana kihistoria kipindi hichi ndio kuna fedha nyingi sana zimeingia katika mkoa wa Kagera kwa jambo kubwa kwenda kutekeleza miradi inayogusa wananchi. Na ulisema hapa katika sekta ya afya, mkoa wa Kagera tulianza na ujenzi, ukiachia vituo vile vya afya ulivyovisema, lakini ujenzi wa hospitali zetu za wilaya kule Kyerwa, pale Karagwe na halmashauri ya wilaya ya Bukoba. Na katika mikoa ambayo ilifanya vizuri sana katika ile awamu ya kwanza ya hospitali 67, mkoa wa Kagera mmefanya vizuri sana sana. Maeneo mengine nilipopita japo wamejitahidi, lakini Kagera ninyi mmekuwa kinara. Imani yangu kwa mkoa wa Kagera, kwa kasi mliofanya ujenzi wa hospitali ya Kyerwa, ujenzi wa hospitali ya Karagwe na hali kadhalika Bukoba vijijini, imani yangu hamtoenda nje ya deadline ambayo nimeiweka ya kuanza kutoa huduma za afya katika maeneo hayo. Lakini wapongeze na katika sekta mbalimbali, ukusanyaji wa mapato kama ulivyosema, mmeendelea kufanya vizuri, japokuwa halmashauri moja ya Biharamulo, maana na halmashauri zote nimezimapu kwa percentage ya utendaji wa kazi. Halmashauri ya Biharamulo, mkurugenzi simama kwanza. Ile bado katika ukusanyaji wa mapato haijaniridhisha sana. Trend yake ukusanyaji wa mapato bado haijaniridhisha. Kaa chini mkurugenzi. Maana yangu ni nini? That's a message kwamba halmashauri hiyo sasa ijipambanue katika ajenda kubwa ya ukusanyaji wa mapato. Kumbukeni, hatuwezi kuzihudumia halmashauri zetu bila kukusanya mapato. Na bahati mbaya halmashauri ya Biharamulo imekuwa ni halmashauri yenye rekodi ambayo sio nzuri sana. Na hata kipindi kile, hata katika watu waliocheza na mifumo yenyewe ya ukusanyaji wa mapato na hata kuagiza iundwe timu maalum ya kufanya ufuatiliaji kuangalia ukusanyaji wa mapato, ilikuwa ni halmashauri ya Biharamulo. Kwa hiyo kihistoria haina rekodi nzuri sana. Na hili naomba nikupongeze sana mkuu wa wilaya ya Biharamulo. Maana naomba niwaambie, mimi naomba nawafahamu vizuri sana. Ni waziri ambayo nawafahamu vizuri sana watu wangu. Kwa hiyo mwanamama Wewe uko katika mkoa wa Kiumeni, mwanamama peke yako DC, kazi inakwenda kule Ngara, kazi inakwenda. Kwa hiyo binafsi nifarijike kwamba huku tumepewa dhamana, tunaendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuwahudumia Watanzania. Kikubwa zaidi, jukumu letu kubwa ni kuendelea kusimamia utendaji wa kazi. Ajenda yangu kubwa siku za kwanza nilizopita, nilitaka watumishi wa umma hasa katika mamlaka za serikali za mitaa waache kufanya kazi kwa mazoea. Hili niseme ndani ya miaka yetu hii mitano sasa, nimeona mamlaka za serikali za mitaa watumishi wakibadilika katika utendaji wao wa kazi. Jambo hili binafsi limenipa faraja kubwa sana, kwa sababu naomba niwaambie ndugu zangu, huku TAMISEMI, mamlaka za serikali za mitaa, sisi katika timu ya mpira ni kama ndio viungo wachezeshaji. Timu yoyote inapokuwa kina kiungo dhaifu, timu hiyo madhaifu yake yanaonekana mapema. Kwa hiyo tusipofanya kazi kwa juhudi na maarifa, mwenendo wa serikali unaonekana kama unayumba, kwa sababu sisi ndiyo watu, hii ndiyo wizara ya wananchi. Sisi ndio tunawafikia wananchi kwenda kutatua matatizo yao kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo binafsi ndio maana niseme mkuu wa mkoa nimefarijika kwa mwenendo wa kazi tunaendelea nao mkoa wa Kagera. Nafahamu huku kuna changamoto zingine za mambo ya mazao, mambo kilimo cha kahawa, mauzo ya mazao. Najua mkuu wa mkoa hilo, na kupitia Wizara ya Kilimo nitaendelea kulisimamia vizuri kwa utaratibu mnaona unafaa zaidi, kwa lengo kubwa wananchi waweze kupata haki zao za msingi katika ajenda kubwa ya kilimo na hasa kilimo cha kahawa katika ukanda huu wetu wa kanda ya Ziwa, lakini mkoa wa Kagera.